Kwa nani, samahani nimekukatiza, lakini katika hali ya kuweka mambo vizuri hapa. Ulisema kwamba watoto wako, ulikuwa unasema maombi nini? Sisi tumeshawa.
Maombi yana nguvu. Kwa nalishuhudia na niwaambie wazazi wenzangu kwamba ni kitu ambacho kimenitokea.
Maombi yana nguvu.
Yana nguvu.
Kimekutokea.
Yana nguvu. Watoto wako wawili na alifaulu vizuri, tulifanya utaratibu akafaulu vizuri kwenda form 1. Na tulipofanya mitihani kwenye private school alipata vizuri sana.
Alipata vizuri sana.
Vizuri sana, kwa marks nzuri sana.
Baada ya maombi alipata vizuri sana.
Baada ya maombi. Vizuri sana.
Marks vizuri sana.
Sana. Alifaulu darasa la 7 na akapata private zote alizofanya. Kwa hiyo akachagua shule ambayo anakwenda. Mwenzake huyo ambaye kwa darasa la 7 sasa hivi pia anafanya vizuri.
Anafanya vizuri. Na walikuwa hawafanyi vizuri.
Anafanya vizuri. Walikuwa wafanye vizuri.
Nataka nikwambie wiki hii yeyote aliyechezea familia yako, yeyote, yani yeyote, naomba usikose Jumatano na Ijumaa. Sawa? Nitakupa mwishoni maelekezo yale nani ambayo nimesema sasa hivi tuna nini, sawa? Kuna vitu mtakwenda kuona. Amini tu. Ulipokuja unaumwa na kichwa, nilikutamkia tu kwamba
Mtumishi ulinitamkia tu kwamba ulimuuliza mama hapo na mimi kwamba tunataka nini kifanyike. Tukasema nianze kwanza kupona, watoto watapona.
uanze wewe kupona baba, ndio watoto wafuate.
Na mtumishi wamepona. Na sasa hivi nikwambie, nilikuwa namwambia mke wangu ni Ijumaa jioni, lakini Ijumaa jioni tuna kijana ambaye tulileta picha yake hapa, ni mdogo, amezaliwa 2014.
Mleta tu picha.
Tulileta tu picha, tumeishi naye, tulikuwa tuna changamoto sana za kifamilia. Yule kijana alikuwa haongei, tuliletwa akiwa ni kijana wangu kabisa wa kumzaa.
Alikuwa ongea.
Akiwa na miaka 4, nikaambiwa kijana anaumwa. Nikamwambia mzee, hapana, madhabahu niliyoiacha ibaki iliko. Mzee akaniambia kama kijana ni wa kwetu tumchukue. Tukamtibu kijana. Alipoanza kupata nafuu kidogo, ukaanza tena ugomvi wa familia. Nilimweleza mzee, baba yangu mzazi, kwamba vijana wengine wanatakiwa kwenda shule, kuanza kushughulika kwenye magomvi si vyema. Kama familia zipo na Mungu yupo, atarudi kwa wakati wake. Tulileta picha yake peke yake, picha tu, alikuwa haongei,
Hapa picha tu. Alikuwa ongei.
mawasiliano hata ya kusema kwa ilikuwa ni ngumu.
Hata ile kuongea haipo.
Lakini Ijumaa saa 12:30 nikiwa natoka mjini narudi nyumbani, nilipigiwa simu na mdogo wangu wa kike, akaniambia nalia. Nikamuuliza kulikoni, akaniambia Gideon anaongea.
Anaongea. Na ameleta picha hapa. Na hiyo makofi bwana, sio makofi ya. Ninatamka mtu wake aliye mbali afunguliwe awekwe huru. Natamka afunguliwe awekwe huru. Natamka mke wake aliyefunguliwe awekwe huru. Natamka yeyote anayeumwa afunguliwe awekwe huru. Natamka ndugu zako wafunguliwe awekwe huru. Uliyekuja na picha yake mahali hapa, natamka afunguliwe awekwe huru. Bila kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai. Amen. Amen. Mpaka hapo kwa ajili ya kuokoa muda. Na ile tatizo nilipokutamkia sikio kwamba kuanzia leo. Nilikwambiaje kwanza kuhusu kichwa ambayo ilikuwa inakutesa?
Ya uliniambia kichwa sita, kuna mambo ambayo yamefanyika na marafiki, kaniambia kwamba kichwa kitapona.
Nilikwambia hivyo. Nikakwambia itapona.
Ya kichwa kitapona.
Nikakutamkia tu.
Ya ulinitamkia tuna kweli kichwa kilipona. Na kwa kijana tulikuja tuna picha kwa imani.
Kwa kijana mlikuja na picha na imani.
Tulikuja na picha, tulikuja na picha. Kipindi cha sadaka ya bati, tukasema tutolee watoto sadaka, bati zitanena. Mama alitoa kwa watoto wote, na mimi pia nikaja nikatoa kwa watoto wote.
Sadaka zikanena. Kumbe mlitolea sadaka watoto.
Tulitolea watoto wote, mama alitoa watoto wote, na mimi pia nikatoa kwa sababu imani.
Mkatoa bati zinene.
Tukasema zipige kelele, ukasema zitapiga kelele, ndio.
Mimi nimesema bati zitapiga kelele.
Na kweli zimepiga kelele.
Zimepiga kelele.
Zimepiga kelele.
Simuona nguvu ya sadaka ilivyo? Simuona? Na watu sasa hivi wanasoma. Sasa hivi umesahau kitambaa ya kulawaka kwenye fridge ukando kando. Umesahau.
Ile nimesahau kabisa.
Na ulienda wapi na wapi baba? Kabla hujaja hapa.
Ya kabla sijaja hapa nilikwenda kwa watumishi pia, nikapata maombi, lakini Mambo
Haya,
hayakuisha, kichwa kikwisha kuuma. Nilipokuja hapo aliniombea, tulinihakikishia tu kwamba hiki ni jambo hili, lakini kwa hili pokea.
nimemaliza. Kwa hii pokea, na ukapokea, ikawa hivyo hivyo.
Pokea. Na nilipokea na imekuwa. Na huu ni ushuhuda kwamba tumekuja na watoto. Hii ni ya juzi. Jana ni watu wananipigia, hata leo asubuhi nafikiri mzee alinipigia saa anapiga simu mapema sana, nafikiri kwenye saa 12. Ananiuliza nini kilichotokea.
Nini kilichotokea?
Kwamba ambaye haongei.
Kwa ambao ongei, mlienda wapi mkafanya nini? Hebu angalia, inaweza angalia, unaweza ukawa hapa nguvu ikafanyika ulikotoka. Wangapi wanaamini tukiwa hapa kuna vitu vinafanyika walikotoka? Wangapi wanaamini kuna maadui wanasambaratishwa, wanadondoka? Ninatamka pokea kila aliyekutesa adondoke tangu sasa. Unaamini? Sasa kumwangalia mwenzako, unaamini kabisa kabisa. Na tangu wakati huo mwanangu mambo yamekuwa kilia kabisa. Mpaka mtu ambaye alikuwa bubu, umeleta picha hapa, amefunguka.
Mimi nilikaa naye tu miezi 3, lakini jana ndo huyo ndo akaniambia kwamba kwa sadaka mabati ilitolewaga lini? Nikamwambia kwani kuna nini? Ndo akaniambia Gideon anaongea, kwa sababu nilimuona tu kwa miezi 3, kwa sababu tulimleta kwa sababu ya kutibiwa. Lakini ni mtoto ambaye unatakiwa umzungushie blanketi ili aweze kupata utulivu. Hana mawasiliano mengine zaidi ya TV na simu. Hawezi kuongea na mtu yoyote. Kwa hiyo
Yaani labda acheze na wewe
anakaa tu na simu yake, haongei na wewe. Kwa hiyo hawezi kula vyakula kama uji, wali uchukue wewe umwekee kwenye mkono kama ndege. Sasa tukashindwa kuelewa mtoto gani huyu?
kama ndege.
Alafu sasa kule hospitali tukaambiwa tunatakiwa umweke kwenye matope. Sasa ukimweka kwenye matope au kumkanyia chini ukamweka ili kwamba azoee, kwamba ili fahamu zirudi.
Yaani umrushe kwenye matope yule mtoto. Umrushe kwenye matope. Wewe unamwangusha.
Lakini sasa unampaka matope mwili mzima, lakini au unga ngano ili kwamba mwili usisimke.
Umpake yule mtoto matope mwili mzima au ngangano ili iweje?
Lakini au umvue viatu atembee, lakini ukimvua viatu kuanzia asubuhi mpaka jioni ukimwacha hapa atoke hapa, hana uwezo wa kutembea.
Anasimama tu hapo.
Kwa sababu sio anaumia, hatujui hapa anafanyaje, lakini kilikuwa ni kitu kigumu sana, sababu tulikuwa sasa kuonaje. Lakini baadaye aliporudishwa kwa mama yake, jana juzi ndo tunaambiwa kwamba anaongea.
Baada ya kuleta picha hapa.
Yaani tulikuja na
Mmesimama tu na picha na sadaka ya bati.
yaani tena ni picha ambayo tulikuta kwenye profile picha, tukaenda tukaiprint tu kwa sababu sio alikuwa na mawasiliano
Mmeenda kuchomoa tu kwa picha.
tukaleta kaleta
Mkaleta hapa. Mkasimama kwa imani na mkatolea sadaka ya bati. Anaongea.
tumeambiwa anaongea kwa sababu ndio alitoa bati 3, kwa sababu yeye yaani alitolewa 3 na yule mwenye ambaye alikuwa na kioo chake alitolewa bati 2.
Yeye ametolewa bati tatu. Yesu makofi. Yaani kuna watu ambao wameshangaa shangaa. Halo! Sema nimepona leo. Sema nimefunguliwa leo. Nakwambia acha mashaka, nitaponaje, nitainukaje, nitapataje mtaji, nitabarikiwa. Acha hayo maswali, acha. Unatakiwa uamini nimepona, nimefunguka, nimekuwa huru, nimekuwa clear. Hello? Hello? Nataka nitamke neno kwenu. Mwamini. Watu nataka nitamke kwa ndio maana pia nikakuita. Mshikeni tu mikono na mzee wako. Na kupandisha viwango vingine vya heshima. Jamani, Yesu anaweza hawezi? Wakisema washuhudie mambo waliotendewa, muda utoshi. Ni makubwa, ni mengi. Huyu ni mwanajeshi, huyu pia ni mtu mkubwa, anasafiri nje za nchi wakati mwingine, lakini hawachi madhabahu. Wanahudhuria madhabahu kwa sikiki, maana wameshamuona Mungu. Na alipokuja, huyu baba alipokuja, alitembea sehemu nyingi, alienda mahali akaambiwa atoe dume. Dume la milioni ngapi? Yaani kikumbukaga huwa na sinacheka.
Milioni 1. Kulikuwa kuna dume ya milioni 1 na lingine la 500,000.
Unasikia? Dume la
Milioni 1 au la 500,000.
milioni 1 au la kitaima ikaiongee.
Au dume la
Milioni 1.
au 500,000.
Umesikia? Hamsikii? Milioni 1
Milioni 1 au 500,000. Palikuwa pana dume la milioni 1 na la 500,000.
ili uombewe, ili tatizo liishe.
Ili niombewe. Ili tatizo li.
Ukatoa.
Hapana, sikutoa kwa kweli. Kwa sababu niliwaza jambo moja kwamba imani ya kwetu ya Kikristo si juu ya vitu vya nje vinavyoshikika, kwamba damu ya msalaba ilitosha kututakasa.
Ulipokuja hapa nilikwambia utoe
Hapana.
kabisa.
Hapana. Nilipata huduma ya maombezi, nikawa kama mshirika mwingine, nikija natoa Sadaka, natoa sadaka kawaida kama nitavyokwenda kanisa lingine.
Unachangia tu sadaka zingine kama kawaida. Kawaida kama lakini sasa kwamba utoe sadaka nikuombee.
Hapana.
Maana kuna watu wanasema labda nauza huduma. Naomba tu nisaidie hiyo, ukinisaidia feni, ukinisaidia huduma, ukinisaidia speaker, huduma iende, ukinisaidia viti. Hiyo sadaka yako sihitaji kwa sababu huwezi ukanilipa. Lakini pia ukinitia moyo, ukanisapoti kwa huduma iende, sawa. Lakini eti nikwambie leta hela, sijawahi kumwambia mtu. Labda kama Mungu amenipa maelekezo nataka utoe sadaka fulani kwa ajili ya ni sawa, lakini ninakosa ni maelekezo. Lakini tamaa ni mbaya. Tamaa ni mbaya. Halo? Kwa mfano ningekwambia ile tatizo lako nataka utoe milioni 10 na ulivyokuwa unaumwa. Na nikikwambia kwanza usitoe milioni yako 10 na kuombea kwanza upone. Sitaki chochote, na kuombea kwanza upone, alafu ukipona leta milioni 10 yako. Usingetoa?
Na kwa kweli ningeombewa hapo nipone, ningetoa. Kwa sababu umeshapona.
Ungetoa. Umeshapona.
Na nilikuwa ni ahadi na makubaliano.
Unatoa, unaweka hapa.
Unatoa, unatoa.
Lakini sijaweka chochote. Nilikuombea, nilikuombea tu. Nilimtamkia tu. Unaona ndugu alikuja juzi anaumwa. Anaitwa nani? Ya, simama cha uponyaji wako unakuja. Tangu sasa nilikwambia juzi mke wako ameandikiwa ni mjane mtarajiwa. Tangu juzi unaendeleaje?
Naendelea vizuri zaidi.
Eh?
Ile maumivu nilikuwa nisikia kutoka nilipotoka Kenya sisikii tena.
Ulikuwa unasikia maumivu makali kutoka ulipotoka Kenya.
Ndio, ndio, ndio,
Na ulikuwa ulali ndani kwako juzi nilikwambia naona ulali.
ndio, ndio kabisa, ndio.
Sasa hivi unalala ndani kabisa na usingizi upo. Na ulienda wapi na wapi?
Nilienda mahospitalini kule Kenya nikizunguka mpaka nikaenda nikapigwa x-ray nikihofia kwamba nimepata TB. Mara mwisho nilipewa dawa pale hospitalini, ile dawa ikanizuru, mwili ukaanza kufura, nikafunga safari yangu kuja nyumbani.
Hebu nenda ukapewa dawa ikadhuru mwili wako, mwili ukavimba.
Ndio, ukaanza kufura. Yaani
Kufura ndio kuvimba. Si ndio kuvimba?
ile siku nilipoanza kufika nyumbani pale, miguu hata siwezi kutembea pale.
Huwezi tembea.
Nilikaa siku nzima pale bomani kwangu na hakuna mtu ambaye mzazi wangu ambaye anajua kwamba niko nyumbani.
Hakuna,
Hakuna mzazi wangu ambaye anajua kwamba niko nyumbani.
unajificha tu.
Nimekaa tu nikizunguka pale nyumbani. Ilipofika siku ya Jumatano, mke wangu akaniambia twende kwa maombi.
Twende kwa maombi.
Kwa maombi.
Kwa maombi.
Kuna mdogo wangu ambaye amesomea udaktari. Akaja pale nyumbani akaniangalia, akaiangalia ile picha niliyoleta Kenya.
Jamani, nachoka ni watuonyeshe. Nachoka ni watuonyeshe.
Akaiangalia ile picha ambayo nimeleta kule Kenya. Akaniambia kwenye mapafu yako iko na kaalama, lakini sitakupeleka hospitalini. Wewe nenda kwa maombi. Nitakuletea mikebe ya kuweka kohozi zako, nitapeleka kule Mount Meru, ndaenda kuangalia kwamba kwani shida ni nini. Hadi hivi leo alichukua ile kohozi yangu, lakini mimi naendelea na huduma kuja kwenye maombi huku.
Na tangu juzi unajisikia vizuri.
Najisikia vizuri,
Unalala tangu siku ile nimekutamkia hapa nimekwambia unalala.
nalala vizuri, nalala.
Ulikuwa ulali.
Nilikuwa silali, nakaa mwili joto mzima, mwili mzima, jasho inanitoka.
Jasho inakutoka. Okay, tangu juzi nilipokutamkia kwamba kuanzia leo uponyaji wako ndio kuna kitu kinatendeka kwako.
Ndio, nalala, jasho initoka, sisikii kuchoka tena.
Unalala. Jasho ikutoke. Usikii kuchoka.
Amina.
Sasa jamani, uponyaji ndio nini? Si ndio uponyaji tayari? Mama, hebu nithibitishie mume wako huyu. Juzi nimekuambia hapa nguvu za Mungu zimeshuka juu yako
Yaani kwa kweli mume wangu alipokuja siku hiyo amefika nyumbani saa 1:30. Kweli mimi nililia sana. Yaani mwili wake umevimba kote. Yaani miguu ukiangalia utamani kuangalia. Siku hiyo hajalala. Ikafika amekuja Jumatatu. Jumanne alikuwa amelala ndani. Nimempikia chakula alishindwa kula, ila alikunywa maziwa nimemchemshia. Jumatano tukaamka nikamwambia ikifika saa 6 tutoke tuende kwa maombi.
kwa maombi.
Kweli kwa maombi ya Elisha.
Kwa maombi wapi? Maombi ya Elisha.
Ndio.
Mungu aikuze jina la Elisha tena kwa viwango. Kama maombi, kama huduma hii inakuzwa na kutamkia, Mungu akakukuze pia na wewe katika jina la Yesu aliye hai.
Yaani tulipokuja siku hiyo, tulifika nyumbani alilala.
Samaki wako wasimamisha. Siku hiyo ulipotoka hapa, alilala.
Hajapata tena hiyo joto, yaani hakupata tena wala jasho. Sio tumekuja Ijumaa pia hakukohoa tena.
Alikuwa anakohoa. Kukohoa kukakata Ijumaa.
Alikuwa anakohoa lakini sio sana, lakini kwa sasa hivi sisikia anakohoa tena, labda kidogo kidogo tu na kawaida.
Kawaida tu.
Na amelala jana usiku, juzi amelala, anakula chakula, alikuwa yani hajisikii kula.
Na anakula chakula. Na alikuwa hali. Sasa hivi anajisikia kula. Mbona naongea na watu hivi? Kuna watu hapa. Hivi kuna watu hapa kweli? Hivi naongea na watu hapa wanaoamini kwamba kuna kitu kinatokea? Nyosha mikono ulikotoka, sema hata kama nimekaa muda mrefu hapa, lakini naamuru nikitoka nione jambo likifanyika katika maisha yangu. Hello? Hello? Shike. Hakuna kufa tena. Tangu leo na watamkie unabii huu, hakuna kufa. Nyumbani kwenu kulikuwa na vitu vimetupwa kushughulikia, lakini naondoa hii roho ya mauti kwako tangu leo. Naponya kifua chako katika jina la Yesu. Tangu leo hautasikia tena mateso na maumivu. Nahamisha mateso haya kwenye maisha yako na kukabidhi nguvu ya ushindi. 1, 2, 3. Tangu leo Yesu Kristo anakuponya ukashuhudia kwa mataifa kwamba Yesu anaweza. Yesu Kristo anakuponya. Yesu Kristo anakuweka huru. Yesu Kristo anakufungua. Mauti uliotupiwa katika ardhi yako, nafuta kila jeneza iliyokuwa imeandaliwa na roho ya mateso nimeharibu. Mapafu yako Yesu ameponya tangu leo. Amen. Okay. Napenda kuimba fadhili zako. Shikana mikono
Zinazodumu milele yote. Elishadai, ema Yesu wewe ni mwema. Mwema. Yesu wewe ni mwema. Yesu wewe ni mwema. Yesu wewe.
katika mikono yenu tangu leo. Mikono yenu ikawe na mikono ya ushujaa na utukufu. 1, 2, 3. Amen. Tangu sasa agizo hili nimewapa. Kuna nguvu imeingia katikati yenu ya mapambano. Amen. Nyanyuka nikutamkia baraka uondoke. Haleluya. Umebarikiwa? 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 Yule pale njoo, si mke wako huyo? Yeah. Niseme leo juma ngapi?
Jumapili
Nimesema saa ile mtafanyaje kuhusu wiki hii?
tashughulikia wachawi,
Nimesemaje?
tashughulikia wachawi.
Ya wiki hii na kwa ajili ya kukomboa vitu vyako chungu. Yaani leo kuna vitu vimeharibika. Ila andaa sadaka, maana kuna watu hamuelewi, kuna watu wamekutolea sadaka, hayo matatizo wametoa sadaka. Huwezi ukajua ni shilingi ngapi. Ila wewe andaa sadaka yako nzuri. Ijumaa tutamaliza somo la kuharibu vitu kwenye ardhi zetu na Mungu atakwenda kuonekana. Ila kuanzia leo kuna watu mtaanza kuona maajabu na ishara kubwa katika ardhi zenu. Sema basi amen. Wangapi wamenielewa? Umenielewa vizuri? Kama umekuwa unajitahidi sana na kwa ajili ya familia pia, una ndugu zako ambao eleweki, toa sadaka kwa ajili yao. Na Ijumaa utapokea hizo sadaka na utaambatanisha na ardhi yako. Ila Jumatano, sema Jumatano.
Jumatano.
Wangapi wamebeba ile udongo, wana ile udongo? Wangapi wana ile udongo? Sifuata maelekezo. Wewe utashangaa wengine wanashuhudia, wewe unajiuliza mbona mimi sishuhudii? Sasa wengine wanafuata maelekezo.
Wangapi wana ile udongo ambayo nimenani? Ile udongo utarudi nyumbani, sawa eh? Ukifika nyumbani sema, ardhi yangu nimekuja na moto wa ile madhabahu na agano la madhabahu, na mwaga juu yako ardhi, chochote ulichokabidhiwa kwamba kinitese mimi, iwe mauti iwe umaskini, na kukabidhi moto huu. Pambana, pambana nao hawa maadui wangu wote mlionishughulikia, na wakabidhi moto huu, pambane na nyie. Madhabahu ipambane na nyie, sitapambana na nyie, madhabahu ipambane na nyie, na ile nguvu naihamisha kwenye ardhi yangu. Kwa hiyo Jumatano tena utachota udongo pale, sema madhabahu ambaye bado haijaisha, na kurudisha madhabahu na kwenda kuja na moto mwingine. Yaani mpaka tumuone Mungu ndio tunyamaze. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kwa hiyo Jumatano utakuja na nini?
Na udongo.
Sema udongo.
Udongo.
Usiache na usipuuze. Kuna watu ndio wameharibu vitu vya watu hujawahi kuona. Unanielewa? Nenda pale nyumbani kwako ambapo kuna mikosi. Yamkini leo kuna wengine wamekuja na udongo. Jumatano chota njoo. Ijumaa ndio fainali na Ijumaa tutaitolea sadaka ya ukombozi. Sema basi amen. Sema basi amen. Shida watu wengi hamjui imetolewa sadaka ndio maana mikosi na waandama. Kuna mtu ameenda kwa mganga akatoa mamilioni. Hata ukiambiwa tu unasema sasa wanataka sadaka. Sihitaji sadaka. Madhabahu inadai, shughulikia madhabahu inayokutesa. Amen. Nyanyua mkono nikutamkia baraka. Nyie mtakuwa mfungulie mlango. Sawa? Shikaneni basi. Unaondoka lini? Simu jana umepigiwa. Uondoke. Sasa unaenda kuangalia, sema naenda kufanya kazi. Eh?
Naenda kufanya kazi.
Umepigiwa simu.
Ndio.
Unaenda kucheki.
Ilikuwa jana ni kama kesho ndo nitaenda, ananipeleka sehemu husika ya kazi, kama nilikuwa kuanza kazi ndio ananiambia kwamba
Sasa acha kusema naenda kucheki kazi. Sema naenda kufanya kazi.
naenda kufanya kazi.
Sema nikabidhi kazi baba. Wewe unasemaje?
Nikabidhi kazi.
Nikabidhi au akacheki? Maana kucheki maana yake hatuna uhakika. Unaenda kucheki. Wewe unasemaje? Nimkabidhi kazi au akacheki?
Ameshapata baba, aende kufanya tu.
Amesha. Wewe una imani akafanye tu.
Ndio.
Unajua ulianza kusema baba naomba muombe mume wangu, ndio kamleta leo.
Na nimuomba Mungu apate kazi hapa hapa Arusha, asiende mbali tena.
Asiende mbali sana eh.
Ndio.
Awe karibu na mama eh.
Eh.
Anakuachagia upweke. Sio salama, angalia basi. Vipi ile hali ya kuwashwa sana imeisha?
Imeisha baba.
Kabisa.
Ndio.
Mzee, mambo salama. Usijali, umepata mke mzuri. Sasa unaonaje mtamke pia? Mbona anakuwa misi huyo? Mtamke anenepe. Yaani unapenda mke mnene au mwembamba?
Anenepe vya afya yake, napenda na afya mzuri na pia sana.
Alikuwa na afya yake. Alikuwa mnene.
Ndio alikuwa. Ndio.
Unataka nenepe?
Ndio anenepe.
Chagua mwanamke ambaye unataka afananie hapa. Afanana na nani hapa? Wewe unataka kufanana na nani hapa afya yako? Chagua. Kamlete. Yo. Unataka kufanana na huyo? Ndio ulikuwa hivi. Ulikuwa hivi. Mzee, unataka kufanana na huyo?
Ndio mtumishi kwa sababu sana ndio mtumishi.
Eh? Ah, njoo. Njoo wewe. Sasa unachaguliwa. Kumbe una afya. Kumbe unaona sasa leo usimejulikana una afya. Kumbe unajionaga una afya. Mwangalie. Mwambie mke mwenzangu, naomba Mungu anijalie nipokee unabii kwenye madhabahu. Nirudi nikufananie. Nisichukue tabia zako chochote, lakini nifane mwili wangu ufananie wewe. Leo. Haya. Tangu sasa nakupa unabii, pokea afya unayetaka katika jina la Yesu. Chakula utakachokula na amuru kiwe baraka, kiwe uzima. Somo uliopigwa haitakuwepo tena. Upendo katika ndoa ikadumu na heshima ikaonekana. 1, 2, 3. Pokea. Imekuwa kwako. Amen. Ataanza kupata afya. Leta mkono wako. Tangu sasa nakukabidhi hiyo kazi, kafanye kazi, uje ushuhudie kwamba Mungu amefanya. Hakuna uko kazini, hakuna atakayekuzuia. Nenda kafanye kazi. Mungu awabariki.